Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na waumini waaswa kutafuta kupanda milima. Juma la maombi la kamilika likiwabariki wengi. Katika habari za kimataifa, divisheni ya Amerika Kaskazini yafanya mkutano kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya The Light Bearers yaja na matoleo ya nyimbo za Kristo. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Makiwara Malekana, ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuomba wajibu mzito utakaowafanya kuwa na majukumu makubwa ndani ya kanisa. Akizungumza katika ibada maalumu ya kuwapatia vyeti vya ushiriki wanafunzi 86 kutoka konferensi za SEKI na ECT, Mchungaji Malekana alisema maisha yanapatikana kwa kupanda milima. Tupate taarifa zaidi.
Unajua karama, unajua vipaji, unajua nguvu, unajua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu wanajua majina yao lakini hawatambui kile Mungu alichowekeza ndani yao. Na mimi mchana wa leo napendekeza hivi, jitambue. Ujue kile Mungu alichokiweka ndani yako. Ninaomba niwabatize kwa roho ya Kalebu. Yeye mwenye miaka 85 anaomba pewe mlima. Nipe mlima. Lakini kuna utukufu katika kuomba mlima, katika kuanzisha kazi, katika kuona kichaka. Baadaye njozi zinakuja kwenye kichwa. Hiki kichaka kitakuwa na bwawa la wanafunzi, hiki kichaka kitakuwa na library, hiki kichaka kutakuwa na maktaba, no, ile ya kupimia, laboratory, kutakuwa na nyumba ya mwalimu. Yaani vichaka kwenye majukumu ambayo unaenda unaona kuwa magumu. Ninaomba watu wa Mungu wabatizwe na roho ya kutaka milima.
Naye mkuu wa chuo cha uinjilisti Mama Farida Mika amesema kuwa programu hii ina faida nyingi kwa vijana hao, ikiwa ni pamoja na kuwaandaa kuwa viongozi bora wa kanisa.
Hii project ama hii programu ya wanafunzi ya uinjilisti wa vitabu wa wanafunzi wakati wa likizo inawasaidia sana vijana. Kwanza tunaweka malengo ya hao vijana, tunawekea malengo maalum. Kwetu sisi kama wainjilisti wa vitabu, kitabu kimoja ni roho moja. Kwa hivyo tunawekea malengo ya kupeleka vitabu vingi zaidi ili kuzifikia roho nyingi zaidi, kwa sababu vitabu vyetu ni kwa ajili ya kuwapatia watu neno la Mungu na kuwaimarisha, kuwasaidia watu wengine kujifunza juu ya Yesu Kristo na marejeo yake ya hivi karibuni. Vijana nao wakifanya programu hiyo inawasaidia hao vijana kujifunza mambo kadhaa. Kwanza wanajifunza kujitegemea. Wanapofika hapa kwetu tunawapatia mtaji. Kila kijana anayefika kwetu tunampatia mtaji kiasi fulani cha fedha ambacho kimekubaliwa na kamati. Tukishawapatia, tunawapatia chakula cha wiki moja. Baada ya hicho chakula cha wiki moja, kwa programu nzima wanatakiwa wajitafutie chakula wao wenyewe. Wakishamaliza hapo, wakipata na fedha yao, wanajifunza namna ya kujitegemea kwa kutunza ile fedha. Kwa miezi mitatu tunawahesabia namna ambavyo wameuza vitabu. Kwa hivyo tuna magoli. Kwa mfano mwaka huu anayeuza milioni 4 na zaidi tunampatia, tuna kitu tunaita scholarship bonus, 35% ya ada yote ya chuo anachokisoma. Ukiuza milioni 2 plus unapata half scholarship bonus ambayo nayo ni 35% ya kile ambacho ya chuo, ya ada ya chuo anachokisoma. Hiyo ni faida nyingine vijana wanajipatia, lakini pia wanakuwa na fedha yao wenyewe.
ambayo wanatunza na inawasaidia wao kujitegemea. Kwa hiyo hii programu ina faida sana. Kikubwa zaidi katika programu hii, kama kanisa tunawaandaa vijana watakao kuwa tayari kumtetea Yesu mahali popote pale, maana ni programu ambayo inawafanya vijana wawe tayari kupeleka ujumbe mahali popote. Kwa hiyo vijana hawa wanaingia kwenye maofisi, kwenye nyumba za watu, wanaomba nao na kuwatia moyo. Katika kambi hizi mbili, kambi ya ICT na SEC, tumepata vijana wawili walio qualify, waliouza milioni 4 plus kwa ajili ya full scholarship, lakini tuna wengine zaidi ya 12 ambao wamepata half scholarship. Tunamshukuru Mungu sana. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru na wazazi walioruhusu vijana wao kukaa katika makambi haya. Mwakani kuanzia mwezi wa 8 tutakuwa na vipindi hivi. Tunawakaribisha wazazi wote mahali popote walipo, watuletee vijana wao wafanye kazi hii ya Mungu kwa kipindi chao cha likizo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, vijana hao wameeleza namna kozi hizi zilivyokuwa na manufaa kwao.
Nimefurahishwa kufanya programu hii ya huduma ya uinjilisti kwa wanafunzi. Naam, kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa sijawahi kuifanya tokea nizaliwe, lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu wakati natoka University of Arusha nilimuomba Mungu kwamba anisaidie niweze kufikia malengo. Nilitumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba nafikia malengo yangu. Kitu cha kwanza nilionyesha ushirikiano mkubwa sana kwa mchungaji wa mtaa wangu wa Salasala, Pastor Jandwa, na nilionyesha ushirikiano sana kwa wazee wa makanisa katika kila kanisa nililofika, na nilisaidiana na wazee wale wa kanisa katika kuingia nyumba kwa nyumba kufanya kazi ya kichungaji, lakini pia kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Niliingia katika kila nyumba na nikafanya uinjilisti wa vitabu, na hatimaye washiriki wa mtaa wa Salasala walionyesha ushirikiano mkubwa katika kununua vitabu na kufikia malengo yangu. Unakaribishwa kufanya hii kazi kwa sababu mimi ni mmojawapo wa vijana ambao wamepata full scholarship, na unapofanya hii kazi kwa moyo wote, kwa kumtegemea Mungu, nawe utafikia malengo ambayo mimi nimeyafikia.
Ni program nzuri ambayo inakupa nafasi ya kufanya kazi ya Injili kipindi cha likizo na kuwatangazia wengine habari za Mungu. Katika kipindi hichi wasichana tumekuwa wachache, maana katika kipindi hichi tulikuwa wasichana 6 tu. Hii ni kutokana na changamoto za corona, kwa maandalizi hayakuwa mazuri sana kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo ni wito wangu pia katika nyakati nyingine wasichana tujitokeze kufanya kazi ya Mungu, kutembea nyumba kwa nyumba kuwatangazia wengine habari za Mungu. Mimi kama mwanafunzi niliyejiunga na hii program safari hii nimenufaika kwa kuweza kuwatangazia wengine habari za Mungu, lakini pia nimenufaika pia kwa sababu katika hii program kipindi cha likizo unakuwa tu haukai, lakini unapata nafasi ya kufanya kazi, na katika hii program wewe kama mwinjilisti wa vitabu kuna faida kidogo ambayo unaweza kupata ambayo itakusaidia katika mahitaji yako ya kila siku wewe kama mwanafunzi.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Juma la maombi lililokuwa likiendelea makanisani limekamilika, huku watumishi wa jimbo kuu kueleza vile ambavyo wamebarikiwa kushiriki juma hili katika eneo lao la kazi. Tupate taarifa zaidi.
Juma hili limekuwa baraka sana kwetu, maana tumelitumia kujifunza masomo haya ya juma la maombi. Lakini imekuwa ni fursa ya pekee sana kwetu kwa sababu huwa kabla ya kwenda katika kazi zetu tunaanza na maombi. Kwa hiyo kipindi hiki cha juma hili tumekitumia kujifunza masomo haya. Yametubariki sana na yametupatia mwanga mzuri katika maisha yetu namna ya kuishi. Ninakushauri usikose kuhudhuria aidha kanisani au hata kama umezidiwa uko mbali. Siku hizi Mambo yamerahisishwa kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo ninashauri kwamba kama ukikosa kuwahi kanisani, basi tumia mtandao kwa ajili ya kujifunza masomo haya ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Nimefurahi sana katika juma hili la maombi ambalo likiendelea katika makanisa mbalimbali. Katika juma hili na kwetu sisi tunalipata asubuhi katika ofisi zetu za Jimbo Kuu, na katika makanisa mahalia linapatikana huko jioni, wengine ni asubuhi. Juma hili limenifundisha ukuu wa Mungu, limenifundisha juu ya upendo ambao Yesu alikuwa nao. Nimepata mambo mengi ambayo yananifanya nianze upya maisha yangu kwa furaha kabisa katika kumalizia mwaka. Na katika mwaka huu tulikuwa tuna majuma mengi ya maombi na tunaendelea na mengine yapo mpaka tutakapomaliza mwaka. Na pia huwa tuna majuma mengine mwanzoni kabisa mwa mwaka, siku 10 za maombi ambazo kila mtu zinamfanya awe karibu na Yesu na pia zinamweka tayari katika kupambana na mwaka unapoanza. Nawashukuru viongozi katika ofisi zetu kutupatia muda na wakati mzuri kabisa wa kuungana na wenzetu katika maombi haya ambayo tunayafanya sisi katika ofisi zetu.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Katika kupeleka kazi ya Mungu mbele, wakurugenzi ndani ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wanaendesha mikutano ya neno la Mungu maeneo mbalimbali. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya huduma na uinjilisti Mchungaji Philbert Mwanga amesema kuwa lengo kuu ni kuunga mkono juhudi za kanisa katika kufanya kazi ya Mungu. Tupate taarifa zaidi.
Katika mambo ya TMI tumeamua mwaka huu kushughulika na kufikia kila mshiriki afanye kazi kupitia mahubiri ya satellite na kadhalika, nyumba kwa nyumba, kugawa vijizuu na kila kitu. Lakini pia tunakwenda katika maeneo mapya kwa ajili ya upandaji wa makanisa. Kuna kitu katika idara ya huduma tunaita church planting. Upandaji wa makanisa ni kwenda mahali ambapo imani haijafika. Kwa tunakwenda pale kabisa pale hakuna hata washiriki ama una watu wawili au watatu, mnafika pale mnaanzisha kazi, kwa maana ya kwamba kufanya mahubiri nyumba kwa nyumba, kuweka walei na kadhalika, na hatimaye kujenga kanisa, hata kama ni dogo, lakini limejengwa pale, watu waanze wapate mahali pa kuabudia. Kwa mwaka huu pia kama union, viongozi wetu wa union, mwenyekiti, katibu na mwazini na wakurugenzi wote, jumla ya watu 11, tumekwenda katika maeneo mapya kufanya kazi hiyo ya kupanda makanisa. Kwa mpaka sasa hivi mahubiri yameshafanyika, vitu vimekwisha pandwa na vingine vinaendelea hata sasa na vingine vitaanza wiki ijayo. Kote huko tunajenga kanisa kwa maana ya kwamba kusimamisha, kuweka, kupaua kabisa kitu, itabaki tu wao wale waumini watakuja kupandisha boma, kwa lugha nyingine kwamba wapandishe tofali kwa ajili ya kusimamisha hilo jengo, lakini tunalipaua kabisa, tunaweka kenchi na mabati. Kwa hiyo inategemea kwamba maeneo hapa tupata support ya makanisa bati mpaka 100, mahali pengine mabati 80, mahali pengine mabati 60, lakini tunaweka kiwango cha chini mabati 60 ili ya kwamba watu at least wapate jengo ambalo linaweza kuwafanya watu wa maeneo mapya wapate kivuli cha kuabudia. Mama Yembe pamoja na Devota Shimba wameamua kushirikiana kufanya kituo kimoja, kwa sababu ile eneo la Songea kule imeonekana gharama kubwa sana, ni maeneo mapya na ni eneo gumu sana. Kwa hiyo tumepata kiwanja kwa milioni 3. Kwa hiyo imebidi gharama zote zingine kwa ununuzi wa kiwanja kwanza, lakini bado pia watafute jengo la mabati 100. Kanisa la Songea limejitoa vizuri sana na sasa hivi wanaendelea mahubiri ambayo yataisha tarehe 14. Wanafanya kazi vizuri wakishirikiana na hao wakurugenzi wawili wa union hapa, wameungana nguvu zao pamoja ili wasimamishe kanisa pale na kuanulia kiwanja kabisa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia wakurugenzi wengine wanaendelea mahubiri haya. Pastor Mchungaji Mziku anafanya huko Mtwara, mwazini wetu wa union anafanya kule Mtwara, mwenyekiti wetu wa union anafanya kule Morogoro ndani kule karibu na mtaa wa Ngeta. Kuna maeneo mapya ambapo kanisa kazi inaanza Jumamosi. Lakini pia katibu wetu naye atakwenda kufanya kazi katika maeneo hayo. Pastor Ungani ameshamaliza jengo lake kule Majimoto kule katika maeneo mapya, wamekwisha jenga jengo zuri na wamemaliza mahubiri tayari na watu wengi wamebatizwa. Haya yote ni namna ya kufikia zile kata tulizo nazo. Tulikuwa na kata zaidi ya 925 ambazo ni za maeneo mapya.
Lakini tumeendelea kila mwaka, tumeanza na kata 50 tukazipunguza, tukaja kata 300 na mwaka huu tukaweka lengo la kata 300. Hii tunashirikiana na ma conference na makanisa mahalia kwamba kila mwaka tuhakikishe kwamba tumefungua kazi katika kata ambazo hakuna Waadventista wa Sabato.
Kama idara tunashiriki moja kwa moja katika mikutano ya Injili sawa na idara ya huduma. Na hivyo kupitia idara yangu pia tumeenda katika maeneo mapya kule Songea, na mkutano mpaka hivi ninavyoongea unaendelea. Tumefanikiwa kuweza kujenga kanisa na lipo katika hatua za mwisho za upauzi. Nimewasiliana na mchungaji, kazi inaendelea vizuri, watu wanahudhuria, hali ya hewa, Mungu amenyosha mkono wake, kazi ya Mungu inakwenda vizuri. Tuendelee kuiombea kazi ya Mungu katika maeneo haya mapya, hasa katika vituo mbalimbali ambavyo tunaendelea na mikutano mpaka hivi sasa. Yaani kweli sisi kama wakurugenzi kuhusika moja kwa moja katika mikutano hii na kazi, kwanza ni uzoefu wa pekee sana kwamba nasi tunahusika kuifanya hii kazi ili tutakapokuwa tunakutana na hao washiriki, tunafahamu maeneo wanakotoka, inatupa motisha ya kuweza kuwalea na kuwahudumia vizuri zaidi. Lakini pia ni ushirikiano kwamba hii kazi ya Injili tunafanya wote, kila mmoja na idara yake, tunavuta pamoja kwa ajili ya kuifikisha kazi ya utume mahali pake. Lakini la mwisho, tunafikia moja kwa moja kwenye mzizi au kwenye shina huko huko ambako watu waliko na wanakotoka. Na hivyo tunapokaa ofisini kupanga mipango mbalimbali ya uinjilisti, tunakuwa na picha halisi ya watu wetu tunawapata wapi, na hivyo kutoa mipango au kupanga mipango ambayo ina tija na ambayo inakidhi mahitaji ya watu wetu kwa utume.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo inatupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na Daniel Mgopa, mtunzi wa mashairi, na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Naam, Dani, karibu sana chini ya kivuli.
Asante sana Spora Mseli. Ilikuwa mwaka 2004 nilikuwa niko sekondari. Ndio hapo ambapo nilipenda kuanza kuandika ushairi wangu mwenyewe, na nilikuwa nasoma vitabu mbalimbali vya ushairi, ushairi wa Cheka Cheka. Nimesoma sana.
Ambavyo kama wanasema kimawazo ndio vilikuwa vinakukuza na kuona namna ipi. Unajua nafahamu watunzi wengi wa mashairi wanaandika yale mashairi kutokana pengine na mazingira, mtu ambao mtu aliopo au visa fulani ambavyo mtu amekuwa anapitia.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna mwingine anaandika kwa sababu ana mtu fulani alimtazama akamvutia.
Yeah.
Kwa hiyo yule akaona tu ndo sehemu ya kumfanya, kwani mimi siwezi kufanya, nilimpenda mtu fulani.
Akavutiwa. Yeah.
Wewe kwako imekuwaje? Unaandika kwa kuangalia vitu gani, lakini pia ni nani ambaye amekuwa sehemu ya kufanya uandike?
Ya kufanya niandike. Kuna mwalimu mwangu mmoja alikuwa ananifundisha literature high school. Alikuwa anaitwa Mr. Mubiru. Aliingia siku ya kwanza anaingia darasani, nakumbuka. Akafika tu darasani, everybody was sitting pale ndani, kila mtu yuko busy. Alivyoingia moja kwa moja akasimama akatuangalia. Akasema, "I am a darker brother. They send me to eat in the kitchen, but I laugh. I eat and grow strong. Tomorrow, when company comes, nobody will tell me, go and eat in the kitchen then, because they will see how beautiful I am and be ashamed. I too am America." Ushairi huo umeandikwa na Langston Hughes mnamo mwaka wa 1931. Nilihisi kama niko kwenye kambingu fulani ka peke yake.
Ukavutiwa sana.
Nikatekewa, nikasema hiki ni nini? Yani I was into that, nikasema ninataka kufanya kama huyu bwana. Alivyomaliza pale akatuambia sasa kuna kitu kinaitwa poetry. Poetry ina principles hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa kweli I was moved.
Kutoka pale.
Kutoka pale nikasema ninataka kama yeye.
Leo tunazungumza ni mwaka 2020, tunamaliza maliza, tunaelekea 2021. Tayari wewe umekuwa mwandishi, tena sio mwandishi tu mdogo, kwa sababu hapa tunapozungumza mtazamaji, Daniel Mgope ameandika mpaka kwenye encyclopedia ya kanisa la Adventista wa Sabato. Kwa hiyo sio mwandishi mdogo. Ni miaka kadhaa imepita na ambayo kwa namna moja au nyingine mimi naamini umekutana na vingi vimekuimarisha. Tunapozungumza hivi sasa, wewe ni mwandishi wa tungo zilizovuviwa ambazo kiasi kubwa tumekuwa tukizisikia hivi karibuni sasa. Baada ya sasa hivi.
Sasa hivi.
Pengine zile tungo zilizovuviwa sasa ambazo sasa historia yake tumeona safari mpaka hapo ilipokufikisha, unaziandika
Kwa namna gani?
kwa namna gani? Ni mazingira yapi yanakufanya wewe?
Hapo nyuma umeniuliza kwamba mimi ni mwandishi wa namna gani. Je, natumia nini kuandika? Wengine wanatumia emotions kuandika, mazingira kuandika. Kiswahili ni lugha ambayo nimeisoma, nilisoma advance, ni kitu ambacho nakipenda. Ninasoma kamusi ya Kiswahili most of the times, ninapenda. Maneno mengi nayafahamu, mengine watu wengine hawayajui. Kwa hiyo unatumia hizo
Kamusi hizo.
kamusi, unatumia vitu vingine vingi na principles za uandishi wa ushairi kuandika
Maanake kumbe zipo, unafuata zile kanuni haswa
kanuni. Sasa 2019 ndio nimeanza kuandika tungo za kikanisa.
za kikanisa.
Ilikuwaje? Labda before that nilikuwa sijawahi kuona mtu akiandika au akiandika mashairi ya kikanisa.
Ya kikanisa.
Baadaye, baada ya kuwa nimeanza kuandika, nikakuja kugundua kwamba kuna mtu pia alishakuwa ameanza kuandika, Mchungaji Christopher Mwashenga, naye alikuwa ameshaanza kuandika zamani huko nyuma, nilikuwa sina habari hiyo.
Naam. Ulikuwa huna habari hiyo.
Lakini kilichonisukuma ni nini? Kwamba siku moja nilikuwa natoka ofisini, niko na begi langu, nimeingia kwenye
Usafiri wako.
usafiri, nataka sasa kutoka, kitu tu kikanijia kichwani. Jina jingine la Esther yule wa kwenye Biblia anaitwa Adasa. Kitu kikanijia tu kichwani, mstari ukanijia kichwani, mstari mzima wa kwenye ushairi. Ulikuwa unasema Adasa.
Na huo mstari ulitokeaje? Yaani ulishangaa tu unasikia kitu kina
Sijui, nilishangaa tu kitu kimeenda, na ndio ambavyo nikiwa nataka kuandika mashairi haya ya kikanisa, kinachotokea, I don't think too much, sifikiri mno, yani kwamba eti sijui sasa nianze kupanga sijui kae hapa, hapana.
ya kikanisa. Au tukio husika labda unataka kutunga kuhusu labda mkutano, kwa hiyo basi ile maneno tu yanakuja kutokana.
Yes, na mbaya zaidi ni kwamba, au nzuri zaidi ni kwamba huwa sipangi, na ukinipa deadline naweza nisiifikie hiyo deadline. Yani unaweza ukaniambia kesho asubuhi tunataka, nikakwambia siwezi kufanya hivyo. And then kama tukio liko mchana ukajikuta kwamba mchana nina shairi zima, kwa sababu haijalishi ni muda gani naandika, huwa yani kama nasubiri maneno yaje yenyewe.
Tayari umeshaliandaa. Yanakuja. Pengine sasa mpaka sasa unaweza kuwa na pengine idadi ya tungo ambazo umeshawahi kuzifanya na pengine unavyosikia, maana unajua unapofanya kitu pia watazamaji, lakini wapo wale wadau, kama ambavyo wewe ulikuwa mdau wa mtu fulani, kuna vitu unavisikia, watu wanapokeaje kazi unayoifanya?
Ningekuwa kwenye dunia ya ulimwengu wa kawaida nahisi wanatumia neno superstar, ningekuwa superstar, kwa sababu nakwenda maeneo ambayo hata mimi mwenyewe watu wananiita kaka, habari, Mungu akubariki, unatubariki sana.
Ungekuwa superstar. Naam.
Nasema sijawahi kumuona huyu mtu, si mjui, lakini anabarikiwa na kazi yangu. Basi nasema Mungu ashukuriwe, kwa sababu tunachokifanya hapa hatufanyi kwa ajili yetu sisi binafsi, hatufanyi kwa utukufu wetu sisi binafsi, au mimi siwezi, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu aliye hai.
Amen. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Amen. Amen.
Kwa hiyo Kama lile jambo linamgusa mtu na kweli anahisi nafsi yake imeguswa, basi tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutumia kutupatia fursa hii, kutumia hichi alichotuwekea ndani yetu ili kwamba fulani sehemu fulani aguswe kupitia hilo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba ushairi unabidi uwe na message.
Ehe.
Hiyo message inapomfikia mtu, sasa yule mtu ndo anaamua sasa kuitafasiri anapotaka yeye, lakini asiogope kutengeneza ushairi kwa sababu anaogopa kanuni. Kuna ushairi uko wa namna nyingi. Kuna kanuni, ushauri unaofuata kanuni, lakini kuna ushauri ambao ushairi tunaoita free verse poetry.
Kanuni.
Sasa kwa Kiswahili sijui unaiwekaje? Free, ushairi huru, tungo huru tunaziita.
Huru, ushauri huru, Tungo huru, naam.
Sasa tungo huru unaweza ukazifanya unavyotaka wewe.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikaamka hapa nikasema ninashukuru sana kwa kila kinachoendelea, nikawa ushairi.
Ni tungo huru, na wewe sasa unajaribu kuifikia jamii kwa namna yako unayoona inapendeza.
Kwa namna ambacho kimetokea, tupe kionjo kidogo sana tunapoelekea mwishoni.
Ndio hivyo. Sasa labda kuna ushairi mmoja niliwahi kuandika huko nyuma. Sijawahi kupeleka sehemu yoyote, labda hapa watazamaji watausikia kwa mara ya kwanza.
Iwe exclusive.
Na nasema, huhali gani moyo wangu. Sasa mbiu zitakapopigwa nyumbani nitajificha, nitaongea nao, nao watajibu, kwa sababu jamvini wamekaa. Tutatazamana kwa macho na nyuso, midomo iliyonona, kwa sababu yale yanayotoka si lazima yawe sawa, hata yakiwa mabaya tutayaficha mioyoni mwetu, kwa sababu tuna uhakika kwenye mbawa zake tumefichwa. Sasa huo ni ukweli au uongo, ni vile wewe unavyoutafasiri. Mimi moyoni mwangu ninaamini ya kwamba hilo jambo unalolisema si sawa na lile ninalolitazama. Uhali gani moyo wangu?
Uhali gani moyo wangu? Na mimi nimemaliza hivyo. Dani, nikushukuru sana kwa muda wako na ninaamini mtazamaji amejifunza mengi.
Labda pia niwakumbushe watazamaji wasiache kuangalia, kusubscribe
YouTube channel
YouTube channel ya Hope Media STU, Southern Tanzania Union, kwa sababu haya mashairi yote utayapata huko na unaweza ukajifunza moja au mawili.
STU Southern Tanzania. Yako mengi yamesheheni.
Basi mimi nishukuru.
Na kuburudika pia.
Nishukuru sana.
Dani, mimi nikushukuru sana na mtazamaji wa Mbiu ya Kusini. Basi sisi tunamaliza hivi katika sehemu hii ya Kivulini kwa juma hili. Nikualike tu kwa sehemu nyingine ya Kivulini juma lijalo kama ilivyo ada, na kuandalia vitu vizuri sana kwa ajili yako. Tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini na Bwana akubariki sana. Na mtazamaji, huyo ndio Daniel Mgopa, na hivi sasa tunakutana naye katika kidokezo cha mlapo au mnywapo.
Matango yanashika nafasi ya 4 kwa kulimwa katika aina ya mboga mboga zinazolimwa duniani kote, na tunda hili linafahamika kuwa miongoni mwa vyakula bora kwa afya yako. Mara nyingi inaitwa superfood. Namna ya kuangalia tango lililo bora kabisa kwa afya yako, angalia tango lenye rangi ya kijani mkozo, yani dark green.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kama ilivyoandaliwa na Joseph Emmanuel, na ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi, na mimi ni Spora Mseli Molontalima.
Greetings, friends. It's good to be together once again as we look at important topics from the Bible. Now today, we'll look at
Nina furaha kuwa nawe katika siku hii ya leo. Leo tunaangalia swali moja muhimu sana, nalo ni nini ulio utume muhimu sana ambao Mungu ametuita katika kanisa lake ili tuubebe katika nyakati hizi za mwisho zisumbuazo na kukatisha tamaa.
He's asked to read from the scriptures and is handed the scroll of Isaiah. Now, opening the book, he read from Isaiah 61, verses 1 and the first part of verse 2,
Naye alisoma katika Isaya 61 fungu la kwanza hadi la pili inayosema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
where he could, but always with eternal spiritual results in mind. He came to relieve not literal captives, but those
Alijua kuwasaidia mateka wa shetani kutoka katika vifungo vya dhambi. Wapendwa, hivi leo kuna wafungwa wengi wa dhambi, picha za ngono, madawa ya kulevya, upotovu wa kimaadili, hasira na chuki, vifungo vingi viletavyo huzuni. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu alikuja kuweka watu huru kutoka katika vifungo hivyo vya shetani, na leo anafanya kazi kupitia sisi pale tunapowasaidia kwa upendo kama yeye alivyofanya. Yesu alikuja kufungua macho, si ya wale vipofu wa kimwili tu, bali pia wa kiroho. Alikuja kuwaweka huru wale waliokata tamaa na wanaokandamizwa kiroho. Mungu anatuita leo tuwafikie watu hawa.
no national abuses, nor condemn the national enemies. He did not interfere with the authority.
Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 509 inasema kwamba Yesu aliishi chini ya serikali iliyokuwa ovu na dhalimu. Katika kila mahali palikuwapo vilio vya kunyanyaswa na sauti za kukosa uvumilivu zilitawala. Lakini Mwokozi hakujaribu kufanya mabadiliko ya kisiasa. Hakuushambulia unyanyasaji uliofanywa wala hakuwalaani maadui wa taifa. Hakuingilia utawala wala mamlaka. Yeye alikuwa mfano kwetu. Alijitenga na serikali ya ulimwengu. Si kwamba hakujali vilio vya watu, bali ni kwa sababu tiba ilikuwa katika matumizi ya nguvu za mwili au nje ya mtu. Kwa hakika tiba halisi inapaswa kumfikia mtu binafsi na inapaswa uibadilishe moyo. Hili ndilo lilikuwa kusudio hasa la utume wa Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu linapaswa pia kuwa kusudi letu. Utume wetu unaelezwa kwa uwazi katika Ufunuo wa Mungu katika kitabu cha Testimony to the Church, volume 9 ukurasa wa 19. Inasema, Waadventista wa Sabato kwa namna ya pekee wamewekwa duniani kuwa walinzi na wabeba nuru. Wamepewa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia, kwao kuwa nuru ing'aayo toka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi muhimu ya pekee, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hakuna kazi nyingine iliyo kuu na muhimu zaidi ya hii. Hawapasi kuruhusu kitu kingine chochote kuondoa umakini katika hili. Ujumbe huu umejengwa katika Yesu Kristo kupitia ulimwengu, kile ambacho unakihitaji sana tunapofikia wenye uhitaji. Hebu kama Yesu alivyofanya, tuweke akilini mwetu mawazo ya uzima wa milele, tukitambua kwamba yeye Yesu pekee ndiye awezaye kuumba upya moyo.
Tumerejea tena mtazamaji, na asante sana Joseph Emmanuel kwa ajili ya sauti ya mchungaji. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini waaswa kutafuta kupanda milima.
Juma la maombi la kamilika likiwabariki wengi. Katika habari za kimataifa, divisheni ya Amerika Kaskazini yafanya mkutano kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya The Light Bearers yaja na matoleo ya nyimbo za Kristo. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Division ya Amerika Kaskazini ya Kanisa la Adventista wa Sabato imefanya tukio la kikanisa lenye lengo la kuleta ufahamu kwa matukio ya unyanyasaji kwa wanawake na vitendo viovu kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 18. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 13 na 14 mwezi wa 11 mwaka huu, Divisheni ya Amerika Kaskazini ya Kanisa la Waadventista wa Sabato itaandaa tukio la kikanisa ambalo litakuwa likilenga kuleta ufahamu kuhusiana na matukio ya unyanyasaji na vitendo viovu kwa wanawake na vijana chini ya umri wa miaka 18 majumbani, makanisani na mashuleni. Mwaka huu katika End It Now Virtual Summit au mkutano wa kidijitali wenye kichwa cha Ifike Mwisho itatoa msukumo wa pekee kwa wachungaji, viongozi na wanafunzi wa seminari kwa kuwapatia vitendea kazi na miongozo ili kuweza kuwasaidia watu wanaokutana na unyanyasaji kwa namna tofauti tofauti. Mkurugenzi mwenza wa idara ya wanawake kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Divisheni ya Amerika Kaskazini, Erica Jones, amesema kwamba tumeweza kuleta ufahamu na kufanya kampeni kubwa za ushiriki wa watu kwa miaka mingi na tumepata matokeo chanya. Watu ni wengi wameonekana kuguswa na kuonyesha hamu ya kutuunga mkono, lakini sasa ni muda wa kuwapatia watu hawa vitendea kazi vya kutosha. Viongozi wengi wanagundua kwamba hili sio tatizo la idara ya wanawake tu, lakini swala la haki za binadamu. Mzungumzaji mkuu wa mikutano hiyo atakuwa Mary Demuth, mwandishi wa kitabu cha We Too, namna kanisa linavyoweza kupambana na matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia. Mambo mengine muhimu yatakayoguswa katika mikutano hii itakuwa kuwalinda watoto na vijana, unyanyasaji wa kiroho. Mikutano hii imekuwa ya muhimu sana toka ilipoanza kufanywa mnamo mwaka 2017. Unaweza ukatembelea tovuti ya enditnow.org kupata makabrasha na habari nyingine muhimu.
Na asante sana Daniel kwa taarifa hiyo, na ni wakati wa habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunakutana na mwalimu wa kundi la Light Bearers akieleza mpango mpya wa kwaya hiyo kuimba nyimbo za Kristo, na hapa anaeleza zaidi.
Choir Light Bearers naifahamu na tumekuwa tukiitumikia kanisa kwa muda mrefu. Hivi sasa tumeanza project moja maalum sana ambayo tunaona kwamba ni muhimu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini si katika kanisa la Waadventista wa Sabato tu, katika jamii yote ya Wakristo. Project hii ni ya kuimba nyimbo za Kristo ambazo tunazifahamu ndani ya makanisa yetu, ni nyimbo za ibada, lakini kiukweli kama waanzilishi wa wazo hili kwamba tuimbe nyimbo hizi, tumepata tu ule msukumo kwa sababu ya namna zinavyoimbwa. Utagundua kwamba kweli makanisani mwetu hatutilii sana maanani katika uimbwaji wake kifasaha, kinoti kama zilivyo. Tukadhani kwamba ni jambo moja ambalo nidhani kwamba ni muhimu sana ili tufahamu hizi nyimbo zinaimbwaje. So ndio na ningeomba walimu wenzangu na waimbaji wote ambao mnanisikiliza, hebu chukueni muda kujifunza nyimbo hizi. Ni nzuri, ni nzuri ajabu. Tutakuwa tumesaidia makanisa yetu, maana kwaya inapoimba nyimbo zile ikaongoza kanisa zima kuimba zile nyimbo, utashangaa.
Naam, asante sana kundi la The Light Bearers kwa ajili ya kionjo hicho, na mtazamaji waweza kuwatafuta ili kubarikiwa zaidi. Na mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Yona Nehemia wa Manyara, yeye anasema hasira hasara. Lakini maoni yake Joseph William wa Kimara anasema tunapaswa kuwa wavumilivu hasa pale tunapoudhiwa na wenzi wetu. Lakini maoni yake Mary Charles wa Tukuyu, yeye anasema katika maisha hatupaswi kususa vitu vya msingi ili kukamilisha furaha zetu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kuandaa taarifa ya juma hili. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa, na hivyo basi ninakutakia utazamaji mwema vipindi vingine vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Kwa heri na Bwana kubariki.
Milimani, mabondeni, sauti zinasikika, mijini na vijijini, jina lililotukuka ni jina lililosifika, jina lenye thamani. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote, ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote nchi nyingi za dunia, la Yesu lashinda yote, kwa kuwa linaokoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa wale waliowahi sikia na Yesu kumwamini, maisha wafurahia, wamejaa tumaini. Leo wamtumikia mfalme wa mbinguni. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote.